Shetani siku zote yeye ni mjanja, anafahamu kwamba mambo yetu yote yapo kwa Mungu na kusudi lake ni kututenganisha sisi na Mungu, kutufanya tuwe mbali na Mungu ili tukose haki zetu za msingi. Haleluya. Kwa kitu kinachoweza kututenganisha na Mungu kinakuwa kinakusudia kutunyima haki zetu za msingi. Haleluya. Leo ni siku ya mafundisho, nitatumia kama dakika 20 tu, nitakuwa nimemaliza. Haleluya. Naamini Roho Mtakatifu atanisaidia na nitakuwa mwaminifu kwa muda wangu. Kitu kinachotutenga na Mungu kinakuwa kinakusudia kutuweka mbali na haki zetu za msingi. Haleluya. Na hakuna kitu ambacho kinaweza kukutoa kwa Mungu isipokuwa ni dhambi. Shetani anatumia njia ya dhambi kukutenganisha wewe na Mungu, kwa sababu Mungu kitu ambacho kinamkera kwako kwenye maisha yako, kinamfanya Mungu asiwe karibu yako ni dhambi. Haleluya. Unapotenda dhambi unajisogeza mbali na Mungu. Unaweza ukatenda dhambi ukafikiri ni kawaida kwa sababu tumezoea kuomba toba, unajua kwamba ngoja nitende lakini si nitatubu. Lakini kadri unavozidi kuishi maisha ya dhambi, ndipo kunaendelea kuwepo umbali kati yako wewe na Mungu. Haleluya. Sasa unakuja kufikia hatua haki yako ya msingi kuwa mtoto wa Mungu, kupata zile haki za mtoto katika nyumba ya baba yake, unajikuta umeshakuwa kama mtumwa kwa baba yako. Haleluya. Ndio maana Mkristo yeyote, wewe uliyempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatakiwa kuishi maisha ya kuichukia dhambi na kuikwepa sana dhambi, kuhakikisha unabaki karibu na Mungu. Haleluya. Lakini nimesema shetani yeye ni mjanja. Anaweza akajua kwamba mtumishi wa Mungu, katibu wa kanisa, anaweza kawa na uelewa mpana sana kwamba dhambi ni chukizo kwa Mungu na dhambi itanifanya nitengane na Mungu. Shetani anakuja kwa njia nyingine. Dhambi anajua njia zote dhambi inakopitia, anakwepa. Shetani anakuja na njia nyingine, anakutengenezea mazingira ya wewe kutengana na Mungu kwa njia nyingine ambayo wewe hauioni kama dhambi. Haleluya. Hiyo njia nayo ni ipi? Inaweza kuja mbele yako ukahisi sio dhambi. Hauzini, hauibi, zile dhambi zote tunazozijua hauzifanyi. Halafu shetani anakutengenezea njia nyingine, unaona kwako ni haki, unaona kwako sio dhambi, kumbe anatafuta mbinu ya kukutenga na Mungu. Haleluya. Tusome kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 8. Tutasoma mistari michache sana. Warumi sura ya 8 mstari wa 35 mpaka wa 39. Tutaenda mstari mmoja mmoja. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ni nani atakaye nitenga? Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Haleluya. Nitarudia. Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Hizi ni aina nyingine shetani anaweza kutumia ukahisi siyo dhambi, ukahisi haziwezi kukutenga na Mungu.
Lakini walio Wakristo wengi wamekwisha kutengwa na upendo wa Mungu kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo wamekumbana nazo. Ulikuwa ukiishi maisha mazuri, umefikia hatua unapitia nyakati ngumu. Umefikia wakati hata chakula ni shida kwako. Umefikia wakati hata mavazi kwako ni tabu kuyapata. Haleluya. Shetani anakuingizia karoho ka kwanza kulalamika na kunungunika. Karoho ka kwanza kuona kama Mungu amekuacha. Karoho ka kwanza kuona kama Mungu ana upendeleo. Ukiona wengine wamependeza, wewe unaanza kunungunika. Shetani anakutengenezea mazingira ya kuwekwa mbali sana na Mungu. Haleluya. Ni kitu gani kinaweza kukutenga na upendo wa Mungu? Hata kama ni njaa, hata kama ni kukosa mavazi, hata kama ni kukataliwa na watu. Je, upo tayari kukataliwa na watu vikutenge na Mungu? Haleluya. Shetani anapokutenga na Mungu, anapoileta hiyo njia ya kukutenga wewe na Mungu, hana lengo lingine, ni kukufanya wewe ukose haki zako za msingi kwa Mungu. Haleluya. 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 Ukianza kunungunika kwa sababu umekosa chakula cha siku moja, ukianza kulalamika kwa sababu umekosa mavazi, Mungu hatasema kwamba huyu ngoja tu nimwache tu nimsamehe tu kwa sababu ananungunika kwa sababu ya njaa. Haleluya. Hakuna kitu chochote kinapaswa kukutenga na Mungu. Haleluya. Wakristo walio wengi wamekwisha tengwa na Mungu na vitu vya namna hii. Wamekwisha kutengwa na Mungu na umaskini. Umaskini umesababisha mtu anatengwa na Mungu. Anajikuta yuko mbali na Mungu, anahisi bado upo kwenye njia ile ile, lakini manunguniko ya ndani ya moyo wako yamekwisha kutenga na Mungu. Bado upo kwenye mstari, bado upo kwenye upendo ule ule wa Kristo. Unakumbuka kipindi unaokoka, ulikuwa unampenda Mungu sana, ulikuwa unamfurahia Mungu sana, ulikuwa unajiona ni mtoto wa Mungu sana. Kuna raha ulikuwa unaifeel unapokuwa ndani ya Kristo. Kuna namna ulikuwa hata ukienda kanisani, ukiwa kwenye nyumba ya ibada, kuna namna unasikia amani ya kuwa ndani ya Kristo. Lakini taratibu unaanza kuona kuna vitu vidogo vidogo vya kukurudisha nyuma. Unaanza kusikia maneno, huyu kasema hiki, unasikia ndani yako ule upendo vile ulivyokuwa unampenda Mungu unapungua ndani yako. Ni kweli haujazini, lakini unasikia upendo wa Mungu ndani yako unapungua. Kuna namna haumpendi Mungu kama ulivyokuwa unampenda mwanzoni. Hapa kila mmoja ni shahidi na moyo wake. Unaweza ukachukua wokovu wako sasa hivi ukauweka kwenye mzani, ukaangalia vile nilivyokuwa ndivyo nilivyo leo. Haleluya. Kuna namna ulikuwa ukikosa maombi, haujafanya maombi ya mchana au ya asubuhi, kuna namna unakosa amani ndani yako. Lakini leo unajiona upo kawaida. Leo unajiona uko mkavu kabisa. Haleluya. Kuna namna ulikuwa unasikia sauti ya Mungu ndani yako inakukosesha amani. Sauti ya Mungu inakwambia wakati huu ni wa kufanya jambo fulani, wakati huu ni wa kufanya jambo fulani. Lakini leo unaishi upo upo. Haleluya. Kadri unavyoona mabadiliko hayo ndivyo unajikuta upo unasogea nyuma, upo unarudi nyuma kidogo. Shetani anatafuta namna ya kukutenga wewe na Mungu. Haleluya. Ni kitu gani kinaweza kukutenga na Mungu? Maisha unayoyaishi leo yanaweza kukutenga na Mungu.
Kukataliwa na ndugu zako na familia na wazazi, kukataliwa na mume wako na mchumba wako, inaweza ikawa ni sababu ya kukutenga na Mungu. Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala waliopo wala watakao kuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chote wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haleluya. Hapa tumeona kuna vitu viwili vinaweza kumtenga mtu na Mungu. Kuna vitu vinaweza kukutenga na upendo wa Kristo. Uzima wala mauti. Haya ni mambo mawili. Kuna watu wengine wameokoka, wapo katika Kristo Yesu, lakini Mungu amekubariki, amekuinua. Pamoja na hizo baraka zote Mungu amekupa, zinakusababisha urudi nyuma, utengwe na Mungu wako. Kuna watu waliomba kwa uchungu sana kipindi walikuwa hawajabarikiwa. Unatamani Mungu akuinue, Mungu akufikishe sehemu fulani, lakini baada ya kufika kwenye hiyo sehemu Mungu amekufikisha. Haleluya. Baada ya Mungu kukufikisha hapo alipokufikisha, umepiga hatua tena ya kumwacha Mungu. Haleluya. Ulikuwa ukiomba asubuhi, mchana na jioni, ulikuwa ibada za katikati haukosi, lakini leo unasema nimechoka, unasema niko busy. Haleluya. Shetani anatafuta namna ya kukusogeza mbali na Mungu. Utakapojikuta uko mbali na Mungu, utapoteza haki zako za msingi. Utakapopoteza haki yako ya msingi ya kuwa mwana wa Mungu, unapoteza urithi wako kwa Mungu wako. Haleluya. Vyovyote ulivyo, hakikisha unajichunguza. Angalia uliposimama, bado umesimama katika upendo wa Kristo. Haleluya. Bado umesimama kwenye upendo wa kumpenda Mungu sawa sawa na vile ulivyoitwa. Kipindi hiki hauna kazi, kipindi hiki hauna biashara, kipindi hiki makampuni yako bado hayajaanza. Leo tunakuona ibadani. Mungu atakapokuinua ukawa bosi, ukawa mwajiri, umewaajiri watu mamia na mamia, je, moyo wako una nia ya kuendelea kuonekana kwenye madhabahu? Je, siku utakapopandishwa cheo ukawa mheshimiwa, utaendelea kunyenyekea mbele za Mungu? Haleluya. Kisije kikaibuka kiburi chochote. Hapa neno nimetuambia, je, ni mauti wala uzima? Maana yake ni kwamba hata kwenye uzima sio mauti tu naweza kukutenga, sio mambo magumu tu yanaweza kukutenga na Mungu, hata mambo mazuri pia shetani anaweza akatumia njia umo umo ukatengwa na Mungu. Je, utakapokuwa mheshimiwa utaendelea kuimba kwenye kwaya? Haleluya. Leo ni shemasi au sio shemasi, lakini unakuja kufagia kanisa. Utakapokuwa mkurugenzi utaendelea kuja kusafisha kanisa? Haleluya. Hakikisha Shetani asikutenge kwa chochote na upendo wa Mungu. Baki kwenye upendo wa Kristo. Baki umemkumbatia Kristo. Haleluya. Hakikisha hakuna kitu kinakutenga na upendo wa Mungu. Hata kama watu wangekuwa ni wawili, umealikwa, umepewa nafasi ya kuhudumu, hudumu hapo kama hautahudumu tena. Hudumu kwa moyo wa kumpenda Mungu, sio kwa moyo wa kuonyesha watu kwamba wewe unaweza. Walikuwepo wengi walifanya ili wanadamu waone uwezo wao. Leo wako wapi? Haleluya. Hakikisha hakuna kitu kinakutenga na Mungu. Simama kwa miguu yako. Nataka ufikirie ndani ya moyo wako, ni jambo gani unahisi kwamba linaweza kukutenga na upendo wa Mungu? Inawezekana maisha magumu unayoyapitia yanakaribia kukutenga na Mungu. Inawezekana umaskini unaopitia unakaribia kukutenga na Mungu. Pia inawezekana pesa zako zinakaribia kukutenga na Mungu. Inawezekana watoto wako wanakaribia kukutenga na Mungu. Inawezekana mume wako au mke wako anakaribia kukutenga na Mungu, kwa sababu umempenda sana mpaka umepitiliza. Ule upendo ungempatia Mungu, unampenda mume wako, mke wako. Unaipenda biashara yako kuliko unavyompenda Mungu. Ni kitu gani kinachoweza kukutenga na Mungu? Mwambie Mungu akusaidie. Chochote ambacho kingeweza kukutenga na Mungu, Mungu akupiganie, shetani asipate nafasi ya kukutenga na upendo wa Mungu. Haki yako ya msingi iko pale pale unapoendelea kuwa mtoto wa Mungu, unapoendelea kuwa mwana wa Mungu. Shetani asichukue urithi wako. Shetani asikunyang'anye haki yako ya msingi ya kuwa mtoto wa Mungu kwa sababu amekutenganisha na upendo wa Mungu. Chunguza ndani ya moyo wako, angalia ni kitu gani unaona kinakaribia kukutenga na upendo wa Mungu. Alafu rudi kwenye magoti, mwambie Mungu, napenda kushikamana na wewe siku zote. Napenda kushikamana na wewe siku zote za maisha yangu. Hata kama ni mume wangu, sipo tayari anitenge na upendo wako. Hata kama ni mke wangu, sipo tayari anitenge na upendo wako. Hata kama ni biashara yangu ninayoipenda, sipo tayari biashara initenge na upendo wako. Hata kama ni changamoto zinazonisumbua, hata kama ni umaskini, hata kama ni kukataliwa, hata kama ni kusemwa vibaya, hata kama ni madeni, Bwana mimi nitang'ang'ana na wewe. Sipo tayari kutengana na upendo wako.